Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri itwayo Jino kwa Jino msimu wa 3. Katika sehemu ya 3 kwa tumeishia pale ambapo Agent Kai na timu yake akiwepo Mila pamoja na Sila pamoja na mtaalamu Norman alikuwa anafukuzia gari ambayo alikuwa amepanda mwanadada Mariana Caro Sifunte akiwa anawakimbia wataalamu hawa, lakini walivyokuwa wanaendelea kufuatilia maana akasema shit, fungueni milango turuke. Alipaza sauti Agent Kai kwa mbele au mita kama 20 hivi kulikuwa kuna gari ndogo aina ya Volkswagen ya kizamani ambayo ilikuwa imechakaa, ilikuwa inaingia barabarani kama imesukumwa tu, maana licha ya kwamba haikuwa na vioo vya madirisha kote kote, pia hakuonekana dereva wake. Ilikuwa imesukumwa kutokea kwa pembeni ya barabara kuliko kuwa kuna kilima na miti miti pembezoni mwa barabara. Kelele wakati zikiwa zinapigwa na Agent Kai, alishakuwa kafungua mlango akaruka bila kuangalia hata narukia wapi. Wakati upe ndipo kama ameangalia anapoenda kutua ni salama kwake, macho yakametua anaenda kujipiga kwenye mti kati ya miti iliyokuwa pembeni. Kilichoendelea msikilizaji, twende pamoja tuendelee ku lamba dodo lenye utamu wa asali kutoka kwa mtaalamu Kaiche Musa ambaye ndo mtunzi wa simulizi, director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye anakusimulia kilichojiri katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu kweli kweli, jino kwa jino. Tuko ndani ya Zona 3D Mexico, Guatemala City, Guatemala. Detective Norman akiwa katika spidi ambayo hakika ni spidi ambayo ilikuwa inakaribia kumaliza spidi mita za gari anayoendesha. Alisikia kelele za Agent Kai na aliona gari chakavu lilivyokuwa linaporomoka mkono wake wa kulia katika siti ya dereva alipokuwa amekaa. Alitakiwa kucheza nao kufungua mlango wa gari aweze kuruka, lakini akili yake ilichelewa kwani spidi ya mwendo aliyokuwa nao, hivyo hakuona njia nyingine zaidi ya kulizungusha gari kuenda upande wake aweze kulikwepa gari chakavu au kugongana kwa upande upande ambapo alikuwa amekaa Agent Kai ambaye muda huo alikuwa hayupo ndani ya gari. Kiukweli ndani ya gari alibaki mwenyewe sekunde hii anafikiria, alikuwa anaona wenzake wakiwa wanajirusha. Breki iliminywa bila kupunguza gia, kisha usukani ukawa umezungushwa kwa nguvu. Mlalamiko wa msuguano wa rami na kashata za matairi ulisikika mpaka harufu ya moshi ukaonekanika kati ya lami na matairi, ukifuatiwa na mshindo wa mzinga wa mgongano. Alifanikiwa Norman kulibamiza gari upande, lakini hakuweza kuzuia mpinduko na kisha kufuatiwa na kubiringika kwa gari ikiendea kwa pembeni ambako kuna msingi mtaro. Baada ya hapo kuna miti iliyokuwa imepandwa kando ya msingi mtaro. Upande wa Agent Kai aliuona mti ambao kiharaka alijua kabisa anaenda kujipiga kichwa asipojiseti vizuri, hivyo aliulazimisha mwili wake kujipindua kwa kuwa sio mambo mageni sana kwake na wepesi alikuwa amejaliwa na Mungu. Tumbo likajipiga katikati ya ule mti kwa nguvu sana, kisha mapaja yote mawili nayo pia kama jipiga kwa maeneo ya mifuko kwa mbele vya jinsi yake aliyokuwa amevaa, mpaka akaona nyota nyota machoni mwake kwa maumivu. Akajikuta akiwa anaenda chini, akajipiga pia kwa nguvu kwenye kingo za msingi wa mtaro kwa mkono wa kulia uliokuwa unatafuta balance ya kumfanya atue vizuri, ulijikunja na kumletea maumivu. Akabilingika bila kupenda kuelekea kwenye mtaro msingi wa pembeni ya barabara iliyokuwa imejengwa kwa dhumuni la kupitisha maji ya mvua, ambao mruko wake ulikuwa umeuruka kwa kuwa ulikuwa unaanza wenyewe ndio ufike ilipo miti ya pembeni. Mtaro msingi ulikuwa mrefu kidogo kwenda chini. Akatua na kupekelewa na tope maji zito kidogo lililokuwa limempoza kwamba asiumie. Hapo fahamu zilizokuwa zimemuhama kwa mbali zikamrudia kwa tope la maji kuwa na ubaridi. Akajiinua kwa nguvu asizame kwenda chini, mwili wote ukiwa na matope. Alikumbuka wenzake baada ya masikio yake kupokea sauti ya mshindo mzinga wa mgongano, anajua kutokana na uzoefu wake kwamba ni mzinga wa mgongano wa magari. Maumivu ya mkono hakujali, akasimama kutizama eneo la tukio kwa urefu wake. Akawa anaona vizuri tu upande wa kichwa chake ukiwa wote umetokeza. Alishuhudia gari yao ilivyokuwa inabilingika na kile Volkswagen chakavu kikiwa kimehamishwa hatua nyingi sana toka kilipokuwa kimeporomoshewa. Haraka aligeuza macho yake upande wa pili wa barabara, akawaona kwa pamoja Mira na Sila, mmoja akiwa na garagara kwa kasi kuelekea ilipo msingi wa mtaro, na si kama anapenda, ni kasi ya kuruka kutoka ndani ya gari. Huyu alimtambua kwamba ni Special Agent Sila, na upande mwingine Investigator Mila alikuwa naye akibiringika akiwa katikati ya barabara. Laiti ingekuwa na gari nyuma yake asingepona endapo kama ukikosekana umakini wa dereva wa gari ambayo ingelikuwa kwa nyuma na hata yeye mwenyewe.
Kulipotokea gari ndogo chakavu kwa minajili wasababishia ajali, walitokea watu idadi yao kama 7 hivi wakiwa wamevaa suruali za jinsi nyeusi na makoti ya ngozi rangi nyeusi. Pia usoni mwao walikuwa wamevaa kofia za kininja wakiwa wanaonekanika macho tu. Kila mmoja mikononi mwao alikuwa amekamatia bastola, hakuna ambaye alikuwa na bunduki za kivita. Kila mmoja alikuwa makini na walikuwa wanatupa macho yao huku na huko kufuata vichwa vyao vilivyokuwa vinawapeleka. Waliingia na barabara, watatu wakakimbilia ilipokuwa imetuama gari, huku wanne wakiinua mikono yao kuweka bastola zao mbele tayari kwa matumizi ya kumshambulia Mila endapo kama ataonyesha dalili zote zile za hatarishi kwao. Hakuna ambaye alikuwa akiangalia eneo alilopo Agent Kai. Ilimaanisha kwamba hawakumuona, ambaye naye kama paka kainama akiwa amebakiza sehemu tu ya kuona, akishukuru matope yaliyomzunguka uso wake wote na kumwacha machoni tu. Pia kwa wakiangalia upande wa msingi mtaro alikuwa ametumbukia Special Agent Sila, ilimaanisha naye pia hawakumuona. Jamaa wanne walikuwa wamekuja kwa kunyata kuja alipolala Mila, walisogea bastola zao zikiwa zimetanguliza tundu zake mbele, wakiwa wanapiga hatua zinazolandana na hata wale waliokuwa wanaelekea kule ilipolala gari waliokuwa wameitega ikiwa imelalia ubavu sehemu ya mbele imeingia mtaroni, na pia walikuwa kinyata kama hawa wanne. Hakuna ambaye alikuwa anaongea kitu na Agent Kai alikuwa akiona kila kitu kutokea ndani ya mtaro. Investigator Mila sio kwamba alikuwa amezimia, alikuwa amekufa, alikuwa amejeruhiwa kiasi cha kushindwa kuinuka kutoka pale alipo, hapana. Haikuwa hivyo, bali alipokuwa amepinduka pinduka kwa kasi ya kuruka kutoka kwenye gari, alipokuwa ameweka kituo tu aligundua rami ilikuwa imemla sehemu za mikono yake na kumwacha na michubuko kadha wa kadha iliyokuwa inavuja damu, akiwa ameokolewa na koti alilokuwa amelivaa kwa ajili ya kujikinga na baridi ya Guatemala iliyopo majira haya na ya wakati huu ambapo hata mchana huchapa kweli kweli. Aliwaona watu wale waliotokea kule ulipotokea mgongano wa gari wakiwa na silaha mikononi mwao, hivyo alitambua ujanja wote ule atakaofanya utagharimu maisha yake kwa kifo. Aliona anatakiwa kutulia tu kana kwamba amepoteza fahamu akiwa kalala kifudifudi kwenye lami katikati ya barabara, maana hata bastola yake aliyokuwa kaipachika nyuma ya kiuno chake ilikuwa imemtoka na kuwa pembeni toka alipokuwa amelala hatua 4 hivi. Wa mbele alipomfikia Mila alimkanyaga kwa mguu wa kulia, kisha kwa kutumia mguu wake huo huo akatumia nguvu kumsukuma apinduke chali, bastola ikiwa iko makini kutumika endapo kama kutotokea janja janja alivyokuwa anampindua. Mila alipinduka akiwa kafunga macho yake akijitahidi kupumua kwa mbali sana, ingawa ilikuwa si rahisi sana kuact namna hiyo. Wakasogea wote wanne na kumzunguka. Mmoja akamvua kitambaa alichokuwa amejifunga na kujiziba uso. Sasa wakawa wanamwangalia vizuri. Agent Kai alishuhudia yote hayo kutoka mtaroni, hatua za mtu mzima zipatazo 6 tu, akitamani kufanya kitu lakini ilikuwa si rahisi kwake kwa kuwa hata bastola ambayo angeitumia kwa umbali huu wa hatua 6 hakuwa nayo, na yeye alikuwa amedondoka na kuzama kwenye tope bila yeye kutambua. Wakati anabilingishwa kuja msingini lishatoka. Alichoweza kufanya, aliinama zaidi kujilinda asionekanike akihofu hata kujitokeza tu, maana matope aliamini yatasahau kama ni the Soul Cat na kutoa mlio wa kuinuka kwake mguu au kufanya mjongeo wote ule. Kule kwenye gari jamaa watatu walikuwa wamefika na kukuta mlango umembana Detective Norman. Huyu sasa ni kweli alikuwa amechelewa kuruka wakati akiwa anafanya mgongano wa ubavuni. Kubiringika kwa gari kwa mibiringiko kwa kaza hivi ilimfanya apoteze fahamu. Ikiwa bahati yake alikuwa ameweka mahala palipokuwa pameweza kumfanya asibanwe zaidi. Jamaa walimchomoka kuvuta mlango kwa nguvu akamtoa nje ya gari. Walimburuza mpaka eneo walilokuwa wamekutana kwa pamoja, kisha mmoja wao akatoa simu yake mkononi akatafuta namba aliyokuwa anahitaji. Halo mkuu, akaongea kwa simu kwa sauti ambayo hata Agent Kai alikuwa amesikia kutoka mtaroni alipo, lakini hakuweza sikia kwa upande wa pili anajibuja. Akasikia akiongea tena. Norman na mwingine mwenye asili ya Waafrika na Kizungu, atakuwa ni chotara huyu. Ukimya ukapita kidogo, kisha kaongea tena. Nafikiri kwamba walikuwa wawili tu, kwa sababu kwa mwendo ambao waliokuwa nao na mtego ambao tulikuwa tumewatega wasingeweza kuruka na kufika chini salama, na ndio maana mmoja alikuwa ameruka naye pia kazimia. Wote wamezimia mkuu. Kikapita kimya kirefu kidogo, jamaa akasikilizia kwa umakini wenzake wakiwa wamekaza tu macho kumwangalia na pia wakiangalia huku na huko. Mtaa ulikuwa na nyumba zilizoko mbali na barabarani, hivyo macho umbea hayakuwepo, na hata waliokuwa wanatamani kushuhudia walikuwa wameishia tu huko huko wakihofia kuingia matatizoni. Sasa mkuu, tunapeleka. Alimaliza kukata simu, alivurusha tu mfukoni akatoa maelekezo kwa wenzake ambayo Agent Kai hakuwa anayasikia.
Akasikia mlio wa gari ikitokea kule walikokuwa wameweka mtego kwenye barabara iliyokuwa inachipuka. Ikajitokeza ikiwa ni gari aina ya Recon Volkswagen, gari ambazo mtu wa mambo ya usalama katika nchi ya Guatemala akiiona tu anatambua walio ndani ya gari au kama ameshuka ni wanausalama kutoka shirika kuu la kijasusi la Guatemala la GIS. Waliwaingiza kwenye gari watu waliokuwa wamenyua wakiamini kwamba wote walikuwa wamezimia, kumbe mmoja alikuwa hajazimia. Gari ikatiwa gia na kuondolewa kasi kuelekea ilipokuwa imeelekea gari iliyowaponza kina Agent Kai, wakimfukuzia mwanamke wanayemtafuta kwa hamu zote. The Soul Cat akajitoa kutoka mtaroni akiwa na maumivu makali tumboni, yaani kama angelikuwa si mtu wa mazoezi naamini kwamba angelikuwa ni makali zaidi aliyokuwa anasikia yeye, kama si kumfanya ashindwe hata kutoka mtaroni bila msaada wa mtu. Mkono wake wa kulia ulikuwa unapita kwa maumivu mpaka akawa anang'ata meno yake kupunguza ukali wa maumivu ya sehemu mbalimbali alikuwa anasikia. Alipoanza kuvuka barabara tu ili aende kwenye mtaro wa upande wa pili, macho yake alikutana na macho ya Special Agent Sila akiwa naye anajitokeza kutoka kwenye msingi wa mtaro aliojikuta akiwa katupa humo ndani. Naye alikuwa kang'ata meno yake kama alivyokuwa ameng'ata TSC. Ilikuwa ikileta maana kwamba yeye pia alikuwa amejificha tu ili asionekanike kwa maadui, ila yuko mzima, ukiacha maumivu ya kubilingishwa wakati alipokuwa amejitupa kutoka ndani ya gari. Uko sawa? Akauliza Agent Kai, kanamuuliza akitamani akimbie kumsogelea mwenzake amvute kutoka katika msingi, lakini naye pia maumivu yake alimfanya asifanye hivyo. Kabisa niko sawa, nimechubuka tu. Shukrani kwa koti nilolivaa hapa kuzuia baridi, la sivyo kwa jinsi nilivyokuwa nimejipiga kwenye kingo za msingi hapa hali ingelikuwa ni tata sana. Vipi wewe? Akajibu na kuhoji Sila, huku wote wakigeuka kuangalia kwa juu. Kulikuwa kuna watu wa nyumba za jirani wamekuja eneo la tukio kushuhudia na wapate cha kuhadithia. Kama ilivyo nchi nyingi sana duniani, hali ni kawaida sana, ingawa hawa ni kama walikuwa wamechelewa kidogo kufika. Tuondoke hapa, tusipite kufuata barabara huku. Twende alipo makazi, angalau tuombe maji ya kuondoa matope ya mwilini. Akasema tena SS Sila akimshika bega ndugu yake, wakasaidia kutembea zinakoonekanika nyumba za kando ya barabara. Walikwenda wakipishana na watu waliokuwa wamekuja barabarani, lakini walikuwa wakipewa pole tu na bila watu wale kutaka kuwasaidia, angalau kuwakokota tu. Mungu saidia, wakafika kwenye nyumba ya kwanza kabisa, wakaomba maji kwa mwanamke waliokuwa wamemkuta anatoka ndani, naye akitamani aelekee barabarani kushuhudia, lakini ikambidi aikatize nia yake, akawasaidia maji wakanawa. Walipomaliza kunawa matope, wakaanza kusikia ving'ora vya gari za polisi. Polisi wanakuja, inabidi tuondoke eneo hili sasa, tuendelee juu, akaongea Agent Kai akiwa sasa anajisikia vizuri mwilini. Walimuita mama aliyekuwa amewasaidia, wakatoa noti mbili za Guatemala wakampa kama shukrani, kisha akamuuliza njia nzuri wasiweze kurudi barabarani. Mama hakuwa na hiana, akawaelekeza haraka sana, akiwa na wasiwasi na furaha ndani yake kupata kiasi kile cha pesa alichokuwa amepewa. Polisi wanakuja, inabidi tuondoke eneo hili, tuendelee juu, akaongea Agent Kai akiwa sasa anajisikia vizuri mwilini. Walimuita mwanamama aliyekuwa amewasaidia, akatoa noti mbili za Guatemala akampa kwa kama shukrani, kisha wakamuuliza njia nzuri wasiweze kurudi barabarani. Mama hakuwa na hiana, akaelekeza haraka haraka akiwa na wasiwasi na furaha ndani yake ya kupata kiasi cha pesa alichopewa. Haraka Agent Kai na SS Sila waliondoka wakifuata maelekezo. Nguo zao wote hazikuwa na afadhali, zilikuwa na matope, hivyo kila walipokuwa nakutana na watu hawakuacha kuwakatia shingo, wao hawakujali. Wakawa wanakaza mwendo tu mpaka walipokuwa wamefika mara ambapo kulikuwa kuna barabara ya vumbi, wakiacha vinjia walivyokuwa wanavipita njiani. Hapa walisimama chini ya mti mkubwa wa mkuyu ulioko pembezoni mwa barabara, wote bila kuambiana wakajisachi mifukoni na wote wakaibuka na simu, wakaangaliana na tabasamu. Nataka nimpigie simu Rebecca atufuate, lakini kumbe hata simu yangu yenyewe imeharibika. Nafikiri mpaka nimejipiga kwenye mti, mpigo ulivunja na hii simu. Na hata kama ingelikuwa nzima, jinsi ya kumpa maelekezo ni wapi tulipo ingelikuwa ni shida kweli. Akaongea Agent Kai akiwa anatabasamu, simu yake mkononi ikiwa imevunjika kioo. Tumefanya kosa kuto kuuliza kwa mama yule kwamba tuko sehemu gani huko. Akajibu Sila, macho akiwa anaangalia juu na ilipokuwa inatokea barabara, maana walikuwa wamesikia mungurumo wa gari ikiwa inakuja huko. Tusimamishe hiyo gari inayokuja hapa. Saa yangu ya mawasiliano nayo pia ndio hivyo tena.
Imevunjika na kifaa cha masikio pia cha Bluetooth earphone sina sikioni. Akaongea Agent Kai akiwa anasogeza usawa wa mti ili wasionekanike inapokuwa inatokea gari, uso wake ukiwa unalazimisha tabasamu. Hatari kaka. Misa nzima lakini sikioni pia sina kitu. Hata simu kama mnavyoona hapa. Kioo kimeachia chote. Yaani sijui itakuwaje, lakini nashukuru kwamba bastola kubidinga kote kule ipo kiunoni kana kwamba vile nilikuwa nimeigandisha na gundi. Akaongea Sila kisha akawa ametoa bastola na kuikagua haraka sana huku anarudi nyuma usawa wa mti kama alivyokuwa amefanya mwenzie. Gari lilitokea ilipokaribia tu, Sila hakusubiri akakimbia katikati ya barabara akiwa anaiangalia gari, mkononi bastola ikilenga kioo usawa wa dereva na mkono wa kushoto akionyesha ishara kwamba asimamisha la sivyo na achia risasi. Dereva gari ndani ya gari hakuwa peke yake, alikuwa na wenzake wawili, mmoja siti ya mbele na mwingine alikuwepo siti ya nyuma ya abiria, lakini kuona mdomo wa bastola mbele alisimama tena, hakukumbuka hata kupangua gia hadi gari ikawa imeseleleka matairi mpaka hatua 4 tu kutoka aliposimama Special Agent Sila. Wote shukeni kwenye gari, akapaza sauti Sila akatumia Kilatini mdomo wa bastola ukihimiza kufuata amri ya kiganja cha mkono wake wa kulia uliokuwa umeshika bastola. Majamaa wa kizungu wote watatu waliokuwa ndani ya gari wakashuka kwa kasi kufuata amri waliokamilishwa na Sila. Kaeni sehemu moja na mpige magoti, akasema tena Sila uso akiwa kaukunja, ingawa ulikuwa ndani ya soksi ninja aliyokuwa ameishusha wakati akiwa anaingia barabarani kuzuia gari. Agent Kai alijitokeza na wote wawili wakawa wameingia ndani ya gari ndogo inayochukua watu wanne aina ya Vitara. Kai alishika usukani akatia gia kwa kuwa haikuwa imezimwa, akaiondoa kwa kasi kuelekea kule walipokuwa wanaelekea waliokuwa wamewapora gari yao. Hii kaka, ukisikia jino kwa jino ndo hii sasa. Aliongea Sila akiwa anajitazama kwenye kioo cha gari. Yeah. Kile ambacho tulikuwa tumekifanya juzi wakati tunamuokoa Kamanda Muniani ndicho ambacho walichotufanya na wao kutusubiri. Jino kwa jino. Tuna kazi ya kuokoa wenzetu, ila mkono wangu wa kulia hadi teta ise. Akakubali kwamba ni jino kwa jino Agent Kai. Kawaida hiyo mkuu. Umeumia padogo sana. Ya, ni kweli kabisa. Wenzetu wameumia zaidi. Ila jamaa wale hawafanani na TRJ, wale watakuwa ni majasusi wa usalama wa GIS. Na ikumbuka gari ile ni kama lile ambalo tulikuwa tumeitenga kona chama la Tenango kule na Jekotenango. Nakumbuka Norman alisema kwamba ni gari zinazotumika na majasusi wa GIS. Waziri wa usalama ameshaharibu kabisa vyombo vya usalama vya nchi. Natamani nikamwangamize kabisa yani. Alisema Agent Kai kisha kama amekunja kona kuingia barabara ya lami ambayo muda sio mrefu alikuwa ameingia matatani. Alikunja kuelekea kurudi walikokuwa wametoka ili wasipotee, maana wao sio wenyeji na ndio maana Norman huwaendesha katika safari zao. Tupite alipo maduka ya simu tupate simu zingine. Akatoa wazo Sila alipoona Agent Kai alikuwa anatazama simu yake wakati anaitoa raini. Karibu na hoteli niliyokuwa nimepanga kuna duka la simu pale. Jina la mtani 5A Avenida kama sikosei. Shida hali tulionayo, nguo hizi zinanuka tope sana ise. Alikubali wazo la Sila lakini akawa ameweka hoja ya nguo na wote wakawa wamejiangalia kisha wakacheka kwa sauti na kufanya wapatwe na faraja kubwa sana licha ya kuwa walikuwa na maumivu ya vidonda vya michubuko hasa mikononi. Unaambiwa msikilizaji, mambo yamekaa hivyo. GIS wanafanikiwa kuwatia maumivu kikosi cha timu ya kina Agent Kai. Hasara ya gari na hasara ya kuumizwa miili yao inawakuta baada ya kuingia mtegoni. Norman na Mila wapi wamepelekwa na watu hao waliokuwa wamewateka? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tuko katika sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino, na burudani inaendelea kama ifuatavyo. Las Anonas Guatemala City, Guatemala. Hapa ni nje ya mji wa Antigua, moja kati ya miji mikubwa inayounda jiji la Guatemala. Linapatikana eneo linaloitwa Las Anonas, eneo linakopatikana jengo lenye jengo la juu na chini, yani handaki, linalotumiwa kwa siri na majasusi walio katika kitengo kisicho rasmi kinachomtumikia mkurugenzi mkuu wa shirika la kijasusi la Guatemala Intelligence and Security GIS, ambaye ni kibaraka wa Mheshimiwa Waziri wa Usalama Rafael Farides Seni. Jengo hili lilikuwa limejengwa katikati ya kiwanja kilichozungushiwa senyenje chenye ukubwa wa mita 100 bila nyongeza. Lilikuwa ni jengo ambalo miaka kama mitatu iliyopita lilikuwa likitumika kama ghala la kuhifadhia vipuli vya mashine za kiwanda kahawa cha Mr. Alexis baada ya Mheshimiwa Waziri Wa usalama Seni kuteuliwa kuwa waziri na mheshimiwa rais, basi Mr. Alexis alilitoa jengo hilo na eneo kumpa waziri kama zawadi yake, akamkabidhi mkurugenzi wa usalama wa taifa anayeongoza GIS, naye akaona matumizi yanayofaa ni kuligeuza kuwa jengo la kuwatesea watu wanaoenda tofauti na mambo yao. Wanaume wakazi walioongoza shambulizi la kuvizia kwa kinakani huko maeneo ya Mexico walipofika kwenye jengo hili wakiwa na mateka wao wawili ambao ni mtu waliyekuwa akimtafuta sana Detective Norman wa Organized Crime of Latin America Okra pamoja na Investigator Miller, kwa amri za mabosi zao mateka hawa, iliamliwa waitwe daktari anayehusika na huduma za watu hawa wanaokula mishahara miwili kwa sababu wako serikalini na wapo kitengo cha pembeni cha genge la TRJ. Daktari alifika kwa muda mwafaka akawapa huduma waliokuwa na stahili Miller na Norman, kisha akawapiga sindano za kutuliza maumivu na sindano ya kufanya wapumzike kwa masaa kadhaa ili watakapoamka tu wapelekwe chumba cha mahojiano wakiwa wako chini kwenye handaki lenye huduma zote, kiasi cha kwamba ukifika wewe kwa nje uko juu. Kama hutaambiwa juu ya uwepo wa handaki hili huwezi kujua kama chini kuna handaki. Kwa hiyo ili jengo ni kama gorofa la floor ni rosheni mbili. Nishapatia matibabu mmoja ambaye ni mzungu mwenzetu, alikuwa amevunjika mbavu mbili na pia sikio lake la pembeni kidogo lilikuwa limevia damu hivi kwa kuwa alikuwa amejigonga wakati wa ajali. Huyu unafuu wake unaweza kuwa baada ya siku mbili hivi. Nimemchoma sindano ya usingizi, maana akiwa anaweza kuwa anapiga kelele za maumivu. Yule niga maumivu alionayo ni ya mkononi na kichwani. Kidogo huyu akiamka kutoka katika sindano ya kupumzika niliyomchoma, mnaweza hata kuweza kwa mmoja tu mtakavyo, ila msimtese sana kwa kuwa kichwa chake kina maumivu makali sana pale alipo, na ndio maana nimempiga sindano ya usingizi, ingawa yeye si ya kumfanya alale kwa muda mrefu zaidi. Yalikuwa ni maelezo ya daktari akiwa anamueleza mtu mmoja mwanaume aliyekuwa ameshiriki na kuongoza shambulizi la kuvizia kwa kina Agent Kai na wenzake. Sawa, haina shida. Mheshimiwa amesema kwamba atafika hapa akiwa na kina Godrado kwa ajili ya kuwahoji, hivyo nafikiri kwa muda unaosema wakifika tu watakuta tayari niga kashaamka. Akakubali maelekezo na kisha wakawa wameongea mambo mengine kidogo, kisha daktari akawa ameondoka akiahidi kurudi kesho yake asubuhi kufanya ukaguzi kwa wagonjwa wake. Lisali moja baada tu ya daktari kuondoka na hata baadhi ya watu wengine wa GIS kuondoka, wakabaki wachache. Nyuma ya saa kadilio lilikuwa limekadiliwa na daktari, wakati anatoa ripoti yake, Investigator Miller alizinduka. Kwa mara ya kwanza aliporejewa tu na fahamu, alifumbua macho yake yote na haraka aliona kumbukumbu kwamba hayuko mahali palipo na uzuri kwake, hivyo akafumba macho yake tena, kisha akayafumbua taratibu, akiacha eneo dogo tu la kuona kama ujuavyo majasusi hawa wana njia nyingi sana za ujanja ujanja kwenye mambo mengi ya kuweza kuwafanya wawe wasanii wa kutupwa, mabingwa uongo kuliko hata wacheza michezo kama basketball na soka walio na uongo mwingi wanapokuwa wana wachenga maadui zao wanaopambana nao uwanjani. Mwanga wa taa ulikuwa ni mkali ukimulika usoni na kuleta wekundu katika ufungaji wake wa macho kwa ndani, akawa anaona hivyo. Aliweza kusikia kimtambo alichounganishwa nacho kinachofuatilia mapigo yake ya moyo kikitoa mlio aliyouzoea mara nyingi sana anapokuwa amezilai na kupelekwa hospitali, anapokuja kuzinduka na kukutana na kimtambo hiki, na si yeye hata wenzake pia waga hivyo hivyo. Alijitingisha polepole aweze kuona kama alikuwa amelazwa tu pale kitandani au hajalazwa peke yake na amefungwa na vizuizi. Aliweza kutambua mikono yake ilikuwa imefungwa kila upande husika na vyuma vya pembeni vya kitanda hiki cha chuma, na hapo akaona kuna kizuizi hakuna analoweza kufanya kati ya mengi ambayo angeweza kuyafanya endapo mikono yake ingelikuwa iko huru. Hakuwa huru, alikuwa amefungwa kuanzia mikono hadi miguu. Hivyo akaona hakuna jinsi afungue tu macho yake, ana ujanja. Atakuwaje na ujanja kwa kufungwa jinsi alivyokuwa amefungwa tena kwa minyororo? He say. Akafungua macho yake na kuangalia dari ya chumba alichomo, kwa kuwa alikuwa amelazwa chali. Chumba kilikuwa na dari ya zege iliyokuwa na rangi nyeupe. Akarudisha shingo pembeni kulia, hakuwa mbali sana na ukuta wa chumba, hatua moja tu. Hapa kama ameelewa kitanda alicholazwa kipo pembeni karibu na kona ya ukutani. Akarudisha shingo yake kushoto, hapo hatua nne aliona kitanda kingine. Hiki kuna mtu alikuwa amelazwa akiwa amewekewa dripu ya maji na ya dawa.
Miller akatikisa kichwa chake na kufinya macho yake na kuyafumbua kuangalia tena kuhakikisha anachokiona hapo. Aliweza kumuona kiupande alikuwa amelazwa na alimgundua ni wa timu moja na yeye ni Norman alikuwa amelazwa pale akiwa hoi hajitambui, maana uso ulionekanika umevimba hasa kwenye paji la uso wake kuja pembeni hadi kwenye shavu la upande huu hapa alikuwa anauona vizuri Miller. Hasa akavuta kumbukumbu nini ambacho kimewakuta na kuwafanya wawe hapa katika hali hii. Aliweza kukumbuka kila kitu, akikumbuka jinsi alivyokuwa ameletwa hapa akiwa anajitambua, lakini akiwa anaigizia kwamba amezirai hajitambui. Alikumbuka jinsi alivyokuwa ameletwa katika chumba hiki, akiendelea kujizuia tu kufumbua hata kidogo macho yake, maana alikuwa akihisia tu kwamba amezungukwa na watu wanajadili mambo ambayo aliyasikia vizuri sana. Mwisho wa yeye kuwa katika kujielewa kwake ilikuwa ni pale alipokuwa amechoma sindano aliyohisi kwamba ni ya usingizi. Swali kuu alilobaki nalo kwa wakati huo, je, wako wapi na Norman? Je, akina Kai na mwenzake Special Agent Sila wako wapi? Kwa nini wako watu hapa? Je, Kai na Sila walifanikiwa kukimbia eneo la tukio na kutoonekana na hao majangili? Haya yalikuwa ni maswali yaliyokuwa yanamfanya kichwa chake kiwe kinamuuma. Alimwangalia tena Norman kisha kama ametikisa kichwa chake kwa uchungu. Moyo ulimuuma sana Investigator Miller akitamani angefanya kitu aweze kuinuka na kwenda kumwangalia vizuri ndugu yake. Wakati akiendelea kuwaza, akasikia nyayo za mtu akiwa anayejiongea kutembea kuijia kwa nje mlango wa chumba hiki. Walichomo tena wakiwa wameachwa peke yao muda huu ambao hakuwa anajua ni saa ngapi. Hatua za mtu yule aliyekuwa amevaa viatu ambavyo milio ya ukanyagi wake kila alipokuwa anapiga hatua, jibu la haraka kwa mtu aliyekuwa amemsikia mtembeaji huyu anaweza kutambua amevaa viatu aina ya skuna kama ni mwanamke, na kama ni mwanaume itakuwa ni design ya moka. Hatua ziliacha kusikika ikiwa ni karibu kabisa na mlango. Hapo Investigator Miller aliukodolea macho mlango kuona ataingia mtu aina gani. Mlango ulifunguliwa, kaingia mwanamke mrefu haraka sana. Miller kama amefumba macho yake akijifanya kwamba hajarejea na fahamu. Mwanamke wa kizungu mrefu aliyekuwa amevaa suruali ya jinsi rangi ya blue iliyokuwa na bana kutoka juu mpaka chini, akiwa na blouse ya kitopu cheusi na juu akiwa kaweka kikoti cheusi na juu akisindikiza na kikoti cha jinsi rangi mfanano na suruali aliyokuwa amevaa. Mkononi mwake alikuwa na kisinia cha pembe nne kikiwa kina chupa za dawa pamoja na pakti ya sindano, yani syringe. Alisogea alipo Investigator Miller akamuinamia kisha akambinua kope za macho yake. Bwana Kuekti alipokuwa ameguswa tu jicho akalegeza kope zake, kwani alijua mtu huyo anataka nini kwake. Kope ilipobinjuliwa ili mwanadada aone ndani, Bwana Kuekti akalifanyisha jicho lake kama vile linavyokuwa kwa wanaokuwa wamezirai. Mwanadada akaiachia kope akamwekea kipima katika kifua chake eneo la moyo, akampima pima pale, kisha kama amegeuka kwenda kwa upande wa pili ambaye alikuwa ni Norman, na pia akaanza kumpima. Ndipo Miller alikofungua macho yake na kugeuza shingo yake upande, akawa anamsahili vizuri kwa kutokea mgongoni kwa mwanamke huyu. Dakika 5 mpaka 6 zilipita, mwanamke akiendelea na vipimo vyake tu, kisha akawa amepiga hatua moja ilipochupa drip. Hapo akaongeza ongeza baadhi ya vitu katika sehemu inatumika kwa spidi ya dawa kuporomoka kwenda kwenye mwili wa mgonjwa. Alipomaliza pale aligeuka upande wa Miller akiwa ambapo haraka Bwana Kuekti akarudi akajirudisha alivyokuwa. Mwanadada akasogea hadi pale. Hii ilimpa uoga kidogo Investigator Miller kwa kuwa hakuna kitu anachokichukia kama kuwekewa dawa mwilini mwake ambazo yeye hatakiwi kuzitumia hata iweje. Kurudi kwa mwanadada huyo eneo la kitanda alicho yeye ilimstaajabisha sana na kumpa hofu hii, akitamani kwamba afungue macho yake kuona anataka kufanya nini. Lakini alijiambia na subira, maana hawezi jua kama itajulikana ameshakuwa na tayari na fahamu bilio kamili watamfanyaje, ingawa kiuhalisia wa kazi hizi za kazi kama ajuavyo yeye anatakiwa kwa mahojiano yatakayoambatana na kulazimishwa mengi sana kati ya wanayo yataka watu hawa, iwe ni kuyajua au kutekelezwa kwa kupitia yeye. Mwanadada akiwa kila alisimama kwa dakika moja nzima akimtizama Miller mpaka inazidi kumtatiza Miller, pengine amegundulika kwamba na act au nini. Lakini baada ya dakika kupita, mwanadada huyu mwenye taaluma ya medical assistance akiwa ameajiliwa na GIS kwa shughuli zinazohusu mambo ya tiba za majasusi wa shirika hili, lakini vile vile kama walivyo waajiliwa wengine wa GIS kwamba pia wanafanya kazi na Mheshimiwa Waziri wa Usalama Rafael Seni, na hivyo hivyo alikuwa akimfanyia kazi Mheshimiwa Hivyo alikuwa analipwa mishahara miwili kwa mwezi kama wengine walivyokuwa wanafanya huku na huku pia. Mwanadada alipiga hatua kama ananyata hivi kuelekea mlangoni, kabidi Mila afumbue macho yake aone, akamuona akiwa ananyata kuelekea mlangoni, lakini bila hata kueleweka ananyata kwa sababu gani. Alipofika pale kama ubana mlango na komea, kisha akarudi, lakini safari hii si kwa kunyata kikawaida, ilikuwa ni kwa kasi mpaka alipo Mila ambaye alikuwa ameshafunga macho yake tena. Mwanadada alifika kwenye shuka alilokuwa amejifunika Mila, akamfunua eneo la tumboni kuja kiunoni. Aliyobadili alikuwa ameipata Mila ilimtambulisha amevuliwa suruali yake, lakini alikuwa akijihisi tu kwamba amevaa nguo yake ya ndani aina ya boxer ambayo alikuwa ameivaa asubuhi wakati amemaliza kuoga na kuvaa nguo kama ilivyo ada. Mwananesi alipokuwa ameshusha tu chini, alitupa macho yake kumwangalia Mila ambaye sasa aliamua kufumbua macho yake kwa mbali kushuhudia anataka kufanywaje pale na mwanamke huyu. Alisikia kishushwa boxer yake na mara akaanza kupapaswa mdudu, yaani ume wake unaomfanya yeye kuitwa mwanaume. Mikono ilikuwa laini sana mpaka ikaanza kumletea msisimuko bwana Kwekti. Ndio alipapaswa dakika nzima, kisha mwanadada akainama na kuanza kunyonya. Alipoona kwamba unaanza kusimama taratibu, aliunyonya kiufundi sana. Mishipa ya ume wa Mila ikaanza kupokea hisia zilizokuwa zimepelekwa kwenye ubongo wake mpaka akaanza kusisimkwa na kuanza kutamani matamanio ambayo hakutarajia kama anaweza kuyatamani eneo kama hili lisilokuwa salama kwake na Norman. Madanesi alipoona uume wa Mila umesimama vizuri, mishipa hadi mzizi wa chini kabisa umetuna kiasi kikubwa, alianza kunyonya huku akiwa anachezea tupu yake kwa kutumia mkono wake wa kushoto aliokuwa ameutumbukiza kwenye suruali yake baada ya kufungua zipu na kuisha suruali mpaka magotini, kisha akaishusha nguo yake ya ndani aina ya bikini mpaka ilipokuwa imezuiliwa na suruali ya jinsi yake. Akaanza kujichezea kwa kasi sana, huku mkono wa kulia ukisapoti mdomo wake unaingiza na kutoa uume wa mgonjwa aliyemtamani toka wapo yeye na dokta wanawapa huduma za kitabibu. Uhondo wa unyonyaji huku akiwa anachezea kwa vidole vyake uliendelea kwa dakika mbili, spidi ikizidi sana. Mara akachana kumchezea akapanda kitandani. Uvumilivu ulimshinda investigator Mila, akaona akizubapa anaweza kubakwa na kupata tena ugonjwa isivyo na faida kwake, ingawa ibilisi wa ngono alikuwa ameshasimama dede katikati ya utosi wake mpaka mate alikuwa amemjaa mdomoni akitamani kufilimba tunda. Hapana chezea utamu wewe. Alijitingisha mwanaume kisha akakoa kikozi umbea, maana kilikuwa ni chini kabisa, akijifanya ndio anazinduka na kurejea na fahamu. Nesi alishtuka akashusha mguu wake wa kushoto ambao ulikuwa ndio unataka kumruka eneo la kiuno chake mwanaume ili aanze kujigegea tu utamu. Akashuka na kusimama mwili ukiwa unamtetemeka kiasi ambacho kama angelikuwa kajificha kichakani, kichaka kingetingishika majani yote na kushtukiwa iwapo kama angelikuwa anatafutwa iwe na mapolisi, wana usalama wengine au maadui na vinginevyo. Alibaki ametumbua macho kumwangalia Mila usoni kwa akiwa anapandisha nguo yake ya ndani bikini kwa kasi, akifuatana na suruali, akimalizia na kufunga kifungo tu akiacha zipo. Mila akafumbua macho na kumtizama, aligonganisha macho, nesi aibu ikawa imemvaa usoni. Akatupa macho pembeni kisha kama amevuta shuka lililokuwa liko pembeni ya Mila na kumfunika penye mzizi utamu, akisahau kama alikuwa amemvua boxer kaka wa watu. Umezinduka kaka, pole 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 na matatizo kaka. Ulipata na matatizo kidogo, ulipata na matatizo ndio Mimi ni nesi na ninayekuhudumia wewe. Alijikuta akiwa anaongea kwa Kilatini akibabaika sana na mwili bado ukiwa unamtetemeka sana mpaka Mila akajiongeza akafinya macho yake. Nesi akanyosha mkono wake kwenye sinia akawa amechukua kipimo cha mapigo ya moyo na mambo mengine kwa mgonjwa. Niko wapi hapa? Akauliza investigator Mila bwana maigizo akijifanya kwamba anababaika kana kwamba anasikia maumivu makali sana kwa jinsi alivyokuwa anauweka uso wake na hata mwanga wa taa pia kali zilizomo humo ndani. Chumba hiki ambacho kiukweli kilikuwa hakina madirisha zaidi ya kuta pande zote na ule mlango tu ambao chini kulikuwa kuna uwazi unaoingiza oksijeni ya humu na juu kulikuwa kuna kadirisha kanyavu tu. Na hii ni kutokana kama nilivyokuwa nimeelezea mwanzo ni kuwa jengo hili lina pande mbili. Huku chini unakoweza sema kwamba ni andaki na juu ilipo kama ndo karakana. Sasa endapo kama utafika ukiwa hujui yanayohusu hapa, aise utasita kuendelea kuamini hapa ni karakana ya vipuli vya mbalimbali. Huko sasa samahani, mimi pia sijui kunaitwaje huko.
Alitaka kujibu kiusahihi lakini akashtuka na kujirekebisha haraka, akajibu alivyoona sawa, huku akijutia kwa nini mtu huyo alikuwa amemshtukia bila kufanya alichokuwa anataka kufanya. Wewe ni nesi hapa, ina maana kwamba niko hospitali? Imekuwaje kwani? Akauliza maswali ya kufuatana kwa akiendelea kukunja uso wake kuact kwamba hajisikii vizuri. Ndio, uko hospitali kaka. Sio hospitali kubwa, ni zahanati ndogo tu. Mlipata ajali ya gari wewe na mwenzako huyo hapa kwa kitanda cha pili. Akajibu nesi akiendelea kukwepesha macho yake wasiangaliane, maana Mila alikuwa habandui macho usoni mwake. Kumbe anaendeleaje, vipi hali yake lakini? Akahoji maswali ya kufuatana na ndipo akaangaliana usoni, na hapo Mila akaona mwanadada wa Kilatini mwenye sura ya kuvutia, katamani angeruhusu tu kuonja utamu kidogo wa mrembo huyu. Akavuta hisia wakati midomo yake joto ulivyokuwa na mmungunya ume wake kama mrembo anamung'unya pipi hivi kijiti kubwa. Walitamaniana walipotazamana kwa kuwa kila mmoja alikuwa amemeza mate bila kujali wako wapi na kwa nini. Anaendelea vizuri, tumewapatia huduma nzuri sana, hata wewe pia ulikuwa umefika hapa ukiwa katika hali sio nzuri sana. Akajibu kiujumla nesi akimfunika vizuri zaidi Mila. Naweza kumuona mwenzangu? Mila akauliza, kisha kama amejifanya hajui kama mikono na miguu yake ilikuwa imefungwa minyororo, akajinuna kujifanya anashangazwa kwamba alikuwa amefungwa. Mbona nimefungwa hivyo? Hospitali gani mnahudumia wagonjwa huku mkiwa mmewafunga kwa minyororo kama hivi? Aliuliza ukimtazama nesi kaukunja uso kuonyesha alikuwa amechukizwa kwa katika hali kama ile. Bana, unaambiwa sehemu iliyohusika zaidi na kujua alipo investigator Mila Detective Norman na ilikuwaje upande wao baada ya kukutwa na maswaibu juu ya kutekwa kwa kutegeshwa gari chakavu wakiwa wanawafukuza mwanamama ambaye raiti kama angelikuwa ndio hasa sababu ya majasusi wa Marekani kuwa Guatemala, basi angejitahidi kujidhibiti katika mawasiliano yake yaliyosababisha kwa asilimia 90 hivi sasa wakiwa wanajiuliza imekuwaje na kwa nini. Nisikupotezee wakati msikilizaji, zaidi ya kujua nini ambacho kilikuwa kimeendelea ndani ya simulizi yetu. Endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 4, tuzidi kusonga mbele ukiwa ni msimu wa 3 wa simulizi yetu tamu iitwayo Jino kwa Jino, na burudani inaendelea. Yeah. Samani, mimi ni nesi tu, na waliokuleta hapa wakikuondoa eneo ulilokuwa umepata ajali walisema kwamba wanatakiwa kuwafunga nyote, hivyo sina majibu kamili kwa nini uko hivyo. Kilichotakiwa ni kuangalia tu nyote nyie kwa ukaribu tu mpaka afya zenu zitakapokuwa zimetengamaa. Waliowaleta hapa watakuja kuwachukua kwa shughuli inayowahusu wao, si mimi tena. Maana nitakuwa nishamaliza wajibu wangu niliokuwa nao, ni huo tu. Akajibu nesi akiwa bado ana aibu usoni mwake. Vizuri. Umesema ni nesi, lakini kwangu mimi nijuavyo mtu yote ule anapokuwa nesi lazima awe ni mjuzi wa mambo ya matibabu, ingawa si kiasi kikubwa sana kama alivyo dokta anayekuwa anajua zaidi. Hivi katika uelewa wako uliokuwa nao, ni halali mtu aliyenusulika kwenye ajali kufungwa kama hivi kweli nilivyofunga mimi? Namaanisha nikiwa siwezi hata kujilaza kiubavu ubavu kwa uhuru? Au vipimo vyenu vimeelekeza kwamba mimi na ndugu yangu hapa ni wakulazwa chali tu? Mila kidogo alipunguza kuigiza, akaongea kwa urefu mdogo aweze kueleweka kwa mwanadada nesi. Mgonjwa una maswali mengi sana. Unajua haswa kilichokufanya mpaka upate ajali, lakini unataka tu kunifanya mimi ni mjinga. Kiufupi, hapa ulipo upo eneo ambalo huwezi kabisa kuwa huru wewe na hata mwenzako. Hapa ni si mara ambapo mimi naweza kukueleza unayotaka ndugu yangu. Uvumilie tu, na waliokuleta muda sio mrefu watakuja hapa kuwakagua. Walikuwa wakiwasubiri watu maalum wafike hapa kuja kuwaona kwamba ni kwamba wewe umewahi tu kuzinduka tofauti na maelekezo ya daktari, na hata sindano ilikuwa nimeelekezwa ni kupiga na dokta. Alijibu nesi, lakini sasa alikuwa ameweza kumwangalia aliyekuwa anaongea naye bila aibu aliyokuwa nayo dakika chache zilizopita. Ulinichoma sindano gani? Daktari alikuwa anataka nilale kwa muda gani? Akauliza Mila wakiwa wanatazamana. Ya usingizi ili kukwepa maumivu. Sidhani kama kuna umuhimu wa kukutajia jina ni aina gani ya dawa hiyo ya usingizi. Ninachoomba usiwe na wasiwasi kwa sababu haina madhara, na ndio maana umeamka ukiwa hauna maumivu ambayo ulikuwa nayo wakati unafikishwa hapa, alijibu nesi. Nesi mzuri na majibu yako ni mazuri sana. Natamani kama ningekuwa mpenzi kama si mchumba wako. Hakika nimevutiwa sana na uzuri wako. Unajua kwa nini nimezinduka kabla ya wakati uliokuwa umeelekezwa?
Akili ya kazi ya jasusi mbobezi ilianza kuendea alipokuwa amepaanza kutokea, anaanza kuuliza maswali yake. Mpenzi au mchumba kabisa? Hata hivyo nawe pia ni mwanaume mzuri sana, unayevutia, una mwili ujenga kimazoezi sana ise. Niambie kwa nini umewahi kuamka kabla muda kukadiliwa? Alikubali sifa alizokuwa amepewa kisha kama amehoji kule alikoachwa na Mila katika swali jengwa. Ni kwa sababu ulikuwa ukinifanyia jambo tamu sana ambalo limenisisimua mwili wangu sana na kuziamsha hisia zangu za mapenzi. Natamani ungeendelea, lakini nikahofia kwamba nitakuwa sifaidi na wewe pia hautafaidi ukiwa unakosa ushirikiano wangu. Kama hautajali, nisaidie nifike ulipokuwa umeanza kunipeleka nikiwa usingizini mpaka kunipelekea nizinduke. Akaongea Mila akiwa serious, kumwangalia kwa macho ambayo anaamini yeye kama yeye huwa kuwa akimwangalia mdada lazima tu atamvuta zilipo hisia za mapenzi. Nesa kabaki anamwangalia tu na ghafla alijikuta akiwa na meza mate ya tamaa. Mate yalikuwa yamejaa utamu mepesi na mapya kutoka kwenye vifuko hifadhi vya mate. Mkono wake kama unapelekwa na ibilisi la mahaba, alijikuta akiwa ametua kifuani kwa Mila na kujikuta kana mpapasa taratibu mwanaume. Mnatokea wapi? Akauliza kwa sauti iliyokuwa imejazwa mahaba, sauti nyororo kama imelainishwa kwa mafuta. Sauti tamu ambayo unaweza enda benki nayo ukaiwekea dhamana kwa meneja wa benki kama ni mwanaume, na bila hiana akasaini karatasi za kuidhinisha uwepo upewe mkopo wa mamilioni. Hatari sana. Kuna wanawake wamejali wenye mbwembwe za mahaba na ushetani wao wa vishawishi venye kurainisha hatari, maana jeki ya asili kwa sauti yake tu inainuka yenyewe bila hata taarifa. Mkono wake haukuacha kumpapasa kifuani bwana Maigizo. Marekani. Akaongea bwana Maigizo akiwa anajifanya ana hamu kweli kweli ya mapenzi, maana hata mikono yake iliyofungwa aliifanya kama nayo pia ilikuwa inasikia radha ile. Nyinyi wapelelezi wa DEA? Akahoji tena nesi mpaka Mila katabasamu ndani kwa ndani, maana ilikuwa ni kama anatakiwa kujipeleka mahali ambako watu hawa pengine wanapataka sana, wanamtumia mwanamke huyu kufika huko. Watalii tu. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya Apple makao makuu, na mwenzangu ni mfanyakazi wa balozi wa Marekani hapa Guatemala, lakini si Marekani, ni Mguatemala tu kama wewe. We mrembo si ni Mguatemala? Akahoji Mila na kumbinyia jicho mrembo akiwa anadanganya kazi bila kujali light kama nesi huyu anaujua ukweli ya mara. Watalii? Okay, mimi sina la kusema, nataka tu nisugue na mchi wako mtamu mpenzi. Akaongea kwa sauti yake matata, kisha kama ameinama kusogeza mdomo wake ulipo mdomo wa Mila ambaye hakuremba ise. Akaupokea, wakasasishana pale midomo, ikawa ni mwendo wa kubadilishana ladha za mate tu kwa vimilio vya kupasua ngoma za masikio, vimilio vitamu tu vya mabusu membamba na mazito. Dakika mbili zilikuwa hizi, kila mmoja akisisimkwa mwili na kuingiwa na joto la mahaba, lakini ghafla Mila alijiondoa kwa kuupeleka uso wake kando, akainua mwili wake kidogo kumwangalia kulikoni, kwa kuwa wakati akiwa anafanya hivyo mikono ya nesi ni kama ina shoti ya umeme ilikuwa ikipapasa mwili wa Mila kuanzia mapajani kuja juu kifuani kwa mitelezo mitamu, ikapita kuliko mzizi bila kupagusa kwa makusudi, yani mahaba mubashara. Baby, mgongo unaniuma sana ise, naomba nifanyie mpango nikae kidogo huku tukiwa tunaandana kabla ya kuanza kufanya. Akaongea macho yake yakiwa yanaakisi akisemacho kuleta maana kwa nesi. Kweli sasa mbona funguo sina mimi? Ngoja basi niangalie kwenye drawer. Akaongea nesi kisha kama amekimbia haraka sana kwenye drawer ya meza akafungua na kutoka na funguo. Mila kaona hatua ya kwanza akavuka, lakini vile vile kwa mara ya kwanza pale mezani aliweza kuiona saa yake. Na saa normal zikiwa ziko juu, na hata simu ambayo mmoja alitambua kwamba ni yake, lakini ikiwa imepasuka kioo kiasi kikubwa, akafikiria jambo kwa haraka sana. Akaziangalia sana kuziona zilivyo kwa kutokea pale alipo, zikampa matumaini kidogo hata kama hakujua uzima wake. Mwanadada karudi akiwa yuko mbio mbio za haraka haraka vile vile akiwa na funguo kitandani pembeni ya Mila, kisha kama amefungua kifungo cha suruali, akaivua suruali kiambatana na kusukuma viatu vyake virefu vya skuna alivyokuwa amevaa. Akawa sasa amebaki mtupu, yani uchi kabisa, maana suruali alishusha kwa pamoja na nguo yake ya ndani ya bikini. Alivuta shuka alilokuwa amemfunika mgonjwa wake aliyekuwa ametakiwa kumhudumia, na kwa kuzidi kumkoroga zaidi pale alipokuwa amefunuliwa, kwa kuwa alikuwa anajua boksi yake alikuwa ameshavuliwa. Bwana Maigizo alinesesha nesesha uume wake kwa mbwembwe kweli kweli, kana kwamba alikuwa na uchu wa mfungwa Aliyetoka gerezani, na kwa kweli bwana huyu naye alikuwa amejaliwa sana kitu cha maana. Mate ya uchu yalimjaa mwanadada, akataka kulikamatia ili alipeleke mdomoni. Akakatizwa kwa sauti ya bwana Maigizo, "Baby subiri." Akaongea hivi na Nesa kama amesimamisha mashambulizi na kumtizama mwanaume huyu wa kichotara. Walionileta hapa walisema kwamba narudi baada ya muda gani? Namaanisha kwamba saa ngapi watarudi kuja kuniona? Wewe nawe una wasiwasi gani? Mimi najua ninachokifanya, usiogope. Hakuna kuweza kutufuma hapa. Wakiwa wanakuja lazima wanipigie simu kwanza kuuliza kama mmezinduka. Hasa wewe, kwa kuwa wewe ndio ambaye umo kwenye ratiba ya kufanyiwa mahojiano na sio huyu mwenzako. Akajibu akiwa anaonyesha kutopenda swali alilokuwa ameulizwa. Tayari uchu ulikuwa umesimama kwenye njia yake ya mwili, wote ulikuwa unanyevua nyevua tu. Tafadhali baby, naomba usidharau hili. Hebu naomba basi saa yangu ile pale mezani, nimeiona pale. Mimi ninajijua jinsi nilivyo. Napofanya mapenzi waga nakadiria muda katika balance ya kukojoa. Kukojoa kwangu kutokana na mahali tulipo kiusalama. Sitaki kukuingiza matatani mrembo, nataka matatizo yangu yasikuponze mpenzi. Akaongea kwa sauti bembeleza na lugha anayoitumia Kilatini inayopendeza kweli kweli kimatamshi katika maravidavi. Mila alitia ushawishi, aliona haraka sana umepokewa alivyokuwa anataka, kwa sababu Nesi alisimama na akimwangalia, akaangaliana wakiwa na miemko haswa kila mmoja. Hii ilikuwa ni kweli kwa bwana Maigizo. Ni kweli alikuwa anatamani kwamba angemgegedua binti wa Kilatini mrefu na mwenye umbo zuri pamoja na sura. Saa 12:15 bado walisema kwamba watakuja kina madam pamoja na mheshimiwa muda huo. Muda huu wapo kwenye kikao. Ache niangalie saa tujue kabisa kwamba tunachezaje mpenzi wangu. Akajibu akiwa hajui ni mpango mkakati upi upo kwenye kichwa cha jasusi mbobezi. Kasi akaelekea kwenye meza akamnyanyua saa mojawapo, na ilikuwa ni kama zali hivi, akanyua saa husika, saa ya Mila. Haiwaki. Aliporudi nayo pale kitandani akawa ameongea hivyo. Nifungue tu upande wa kulia pia, nifungue na mguu mmoja hivi. Wakati tukiwa tunafanya nisilalie tu mgongo, nitakuwa sifurahi kwa raha baby. Akaongea Mila, na bila kujizuia zaidi nesi mwenye hisia kali za kimapenzi alimfungua kufuli alikuwa amefungwa na minyororo mkono wake na mguu upande wa kulia. Bwana Maigizo akawa huru upande wote wa kulia kwake, akibakia kushoto, na ndipo kuliko kuwa bado huko kama ilivyokuwa hapa. Angeweza kufanya chochote kile kwa mwanamke kama kumtoa roho na lingine ambalo angejisikia kumfanya, lakini kwake Mila haikuwa wakati sahihi kufanya chochote kile kati ya mengi ambayo angeweza kumfanya mwanamke na hata mwanaume yeyote ule, kama ikiwa kama angehitaji. Asante mpenzi, nipe saa niwashe. Akasema kushukuru na kupokea saa, akaiwasha sekunde kama 30 hivi ilikuwa tayari kufanya kazi. Akaangalia saa, ilikuwa ni saa 11 kasoro dakika 20. Mdomo sema nakaribia, inabidi tufanye haraka haraka, ingawa kuna muda wa kutosha kama tutakuwa makini kuweza kubalance muda wakati tunacheza mechi. Akaongea tena Mila, kisha akaiweka saa pembeni na ya mto aliyokuwa amelaza kichwa chake. Nesi ni kama hakusikia chochote kile kilicho kimesema, tayari alikuwa amekamata mzizi nyama wa mwenzie akaanza kuunyonya kwa kasi. Hapo yaliyoendelea kwangu mimi, ingawa nilikuwa nimehadithiwa tu na aliyekuwepo eneo la tukio, naomba tu niishie hapa kwa sababu yalikuwa ni mambo makubwa, na kikubwa ni kwamba alikuwa amepeana dozi nzito mpaka nesi wa watu alivunja madafu yasiyo na idadi. Wakati wakiendelea, nesi aliwekwa staili ya dog style ya chuma mboga. Uso wake ulikuwa umegeuziwa mlangoni, alafu bwana Maigizo alikuwa nyuma yake kampachika kitu, wakiwa wanaendelea tu na pampu zake za nje ndani kwa kasi kama walikuwa na acting movie ya ngono hivi. Bwana Maigizo alitumia fursa ya mkolezo ule kuchukua saa, kisha akawa ametuma message kwa special agent Rebecca akimwomba afuatilie alipo kwa kufuata signal za saa hii. Pia alituma kwa agent Kai kutaka kujua kama yuko poa. Waliweza kujibishana kwa message zaidi ya 3 kila upande bila nesi kujua. Kisha baada ya hapo akawaaga, akaitupa chini ya kitanda saa ile akiwa hajaizima ili waweze kufuatilia wapi walipo kwa kufuata signal. Bwana Maigizo aliamua kufika mwisho, akasugua mashine kwa kasi, akavuta hisia zote na kujikuta anadondosha goli zito sana ndani ya tupu ya nesi. Asante sana, asante sana, akaongea nesi, kisha kama amegeuka na kumkumbatia Mila. Walipigana mabusu pale pale. Hapo nesi akachukua jukumu la kumfutafuta mwenza wake kwa muda mfupi. Wote walikuwa na furaha kwa raha walizokuwa wamepatiana, ingawa kwa upande wa Mila ilikuwa ni raha iliyokuwa imeambatana na kazi. Baby, unaitwa nani vile? Akahoji nesi huku akiwa anamvalisha boxer yake Mila. Jose, naitwa Jose, wewe je?
Akajibu na kuhoji Mila akitaja jina lake la kwanza la ukweli, lakini alikatiza. Avon Morris, nimefurahia sana leo. Umenikata kiu yote niliyokuwa nayo. Nawapenda sana wanaume kutoka Marekani, na ndio maana nilivyokuwa nimesikia ninyi ni wa Marekani, nilipata hamu ya kuwa kimapenzi na wewe. Nikaa nimefurahi nilivyokuwa nimeambiwa kwamba nibaki kuangalia. Akaongea ukweli kabisa wake Nesi, akisema jina lake la ukweli kabisa. Nimekukata kiu, kwani kila siku hukatagi kiu yako? Akauliza swali Mila akiwa anafungwa mkono wake tena kwa minyororo. Mchumbangu mlevi sana. Wanaume wa nchi pombe kwao ni bora zaidi kuliko mapenzi. Mume wangu ni mwanasheria wa ofisi ya waziri wa usalama. Ni miongoni mwa wanaume wenye kupenda sana kunywa sana. Hivyo akirudi nyumbani hana muda wa kufanya kitu na mimi licha ya uzuri wote ndio nao. Huwezi amini tena miezi miwili hajanigusa kwa kuniridhisha mimi binafsi. Anajiridhisha yeye tu kisha analala. Ananiacha nalia tu zangu. Akajibu Avoni. Pole sana, natamani niishi na wewe lakini maisha yangu sijui hatima yake kwa nilivyo hivi, na pia kumbe ushaolewa Avoni. Akalainisha kwa neno hilo. Kabla Avoni hajaongea kitu katika alilokuwa amenisikia kutoka kwa Mila, simu iliyokuwa iko juu ya meza ni ile ile yenye vitu mbalimbali. Ilikuwa ni ile misimu mikubwa kama viredio vidogo hivi, lakini si simu ya mezani, ila pia sio simu ya kutembea nazo mtaani, ni kama redio koro hivi. Walitazamana kisha Avoni kainuka. Alikuwa bado hajavaa suruali yake wala nguo yake, yani bikini. Alikuwa bado anapunga hewa baada ya kusuguliwa msuguliwa haswa. Mila alimtizama anavyoenda akameza mate ya uchu akikubali uumbaji. Halo? Akaongea Avoni baada ya kupokea na kuweka sikioni. Ilikuwa ni ngumu kujua mpigaji ni nani kwa kuwa hizi ni simu sio na kioo na cha kujulisha kwamba unapigiwa na nani amempiga. Tuko njiani tunaenda kukutana na madam na wenzake wa genge lao kwa maagizo ya mheshimiwa, kisha tuje nao huko. Huyo niga anaendeleaje? Akauliza upande wa pili akiwa amejitambulisha kwamba ni nani. Niko chumba alichomo, nimeingia sasa hivi hapa kuangalia, bado hajaamka. Akajibu uongo, Avoni akikataa kusema ukweli bila hata kufundishwa na Mila. Tuko na dokta, atajua kwamba afanyaje ili amke. Madam na watu wake wanataka kumhoji. Mheshimiwa waziri amepatwa na dharura, hawezi kuja tena huko. Akameongea tena kwa upande wa pili kisha akamekata simu. Avoni aligeuka alipo Mila akatazama, na uso wa Mila ulionesha unatamani kujua kilicho kimeongelewa na mpigaji wa simu, maana alisikia tu alivyokuwa anajibu Avoni. Bana, unaambiwa kwamba tumeshajua investigator Mila akivunja amri ya sita kwa kuligegedua tunda la nesi anayeitwa Avoni. Ni kweli mwanamke ni mzuri, lakini ingelikuwa ni ngumu kwa Mila kukubali kumfilimba katika hali ya kawaida, lakini kutaka apate alichokuwa anaona kwamba ni muhimu kufikisha taarifa kwa wenzake, aliona hakuna njia ni kufanya vile anavyotaka dada wa watu. Akimwagia ndani mambo yote bila kujali kama anaweza kumpa ujauzito. Alichoona yeye ni sahihi mwanamke mwenyewe kuhitaji kufanyiwa alichokuwa amemfanyia. Agent Ken Rebecca amepata ujumbe kutoka kwa Mila. Ni hatua gani itafuata baada ya hapa? Mariana na watu wake nao pia wameelekea huko Rasi Anonas walipo akina Mila kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanafanyika mahojiano. Nini kitafuata? Twende katika sehemu ya 5 msikilizaji ya msimu wa 3 kujua nini kinaendelea. Mimi director wenu na mtunzi ni Kaiche Musa. Simulizi Mix ndo andaji wa simulizi tamu kweli kweli na kwenda kwa jina la Jino kwa Jino tuka msimu wa 3. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata kwa burudani zaidi. Tukutane huko. Bye bye.